Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo watakuwa wanapitia kila siku. Leo hii tumekutana tena na ndugu yetu hapa, nadhani mnamfahamu, amekuwa akipambana sana na swala la mke wake ambaye mke wake ni huyu hapa Esther. Na kwa kumtazama Esther sasa hivi tunaona kama amependeza hivi, ingawa bado anaendelea kupambana na hali yake juu ya hichi ambacho kinamsumbua, na mkono wake sasa hivi amefunika hapa, lakini kazungushiwa bandage na kidonda chake bado kipo vile vile. Lakini kwa leo hii tunapokea taarifa kamili ya hali yake jinsi ambavyo inaendelea. Kuna majibu amepewa, sasa tunataka tujue majibu yake ni yepi. Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, mzima?
Tunamshukuru Mungu.
Maisha?
Kama kawaida.
Napendeza bwana. Jiji limewakubali.
Kawaida tu. Kawaida tu.
Eh?
Kawaida.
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 Esther pia mpendeza bwana. Karangi fulani vicha kinyaturu kameshakuja, anazidi kupendeza, si ndio?
Na ndio hivyo. Mimi mwenyewe namuona ni tofauti na nilivyokuja naye.
Eh.
Hata sasa hivi kila siku namwambia hali yako inarudi vizuri.
Mnaendeleaje huko hospitalini?
Hali yetu bado kwa kweli kaka.
Bado.
Hali bado.
Sawa sawa.
Hali yetu bado.
Labda tupate taarifa tuweze kujua, si ndio? Za toka siku zile nini kinachoendelea? Niliona pia ulishakunitumia video za jinsi ambavyo anasafishwa mkono wake, mkono wake unazidi kuwa mkubwa, si ndio? Kwa leo hii kwanza tuone, funua hivi tuone jinsi ambavyo bandage ipo, tuone kama kuna ukubwa wowote. Ukubwa ni ule ule tu wa siku zote, si ndio? Au umeongezeka?
Unaongezeka.
Ni ule ule na kidonda ni kile kile, haujaongezeka wala hujapungua.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Kiasi.
Kiasi. Umependeza pia bwana, jiji limekukubali.
Asante.
Ila ulivyo kama umetoka kulala hivi.
Ni uchovu tu na saizi usiku umeshakuwa mwingi.
Kwa unaona usiku unakuwa mrefu.
Usiku unakuwa mrefu kwa sababu jua likichoea tu kama vile ndo mateso yanaanza kwangu, maana maumivu yanakuwa sio ya kawaida.
Kwa usiku ndio unakuwa unapata mateso sana.
Unakuta mkono unakuwa unauma sana.
Na unapoumia ni hapo kwenye kidonda.
Ni hapa hapa tu kwenye kidonda na kwenye uvimbe.
Mtazamaji, mfanye vidole. Mtazamaji angalia, tatizo la huyu lipo mkononi pale pale, lakini huku vidole bado inaendelea kuwa salama. Yaani kidonda kilipo hakijaingia huku wala huku, bado kipo pale pale yani. Kinazidi kukua tu kwa kwenda juu, lakini ukiangalia sehemu zingine zinaendelea salama kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Mama, tulia basi usiongee. Umeona? Kwa hiyo jinsi ambavyo yupo, unaona mkono wake huu upo vizuri na kwa huku upo vizuri. Tatizo liko hapa tu kwenye kidonda. Si ndio? Kwa sana sana panapokuwa panauma kwenye mkono wako ni wapi?
Hapa nauma tu kote kwenye uvimbe tu. Hii sehemu yote palipo uvimbe unakuta maumivu ni makali sana. Palikuwa panauma na sehemu hii walikuwa wamefanya operation kidogo ya kukata kinyama, ila leo wamekata zile nyuzi wamenisafisha.
Sawa, nimeshakuelewa. Tupe sasa taarifa kamili. Nani ambaye atatupa taarifa, ni wewe au wewe? Tujue.
Mimi ndio natoa taarifa maana hapo alipo naye hali yake sio nzuri sana.
Haya, tupe taarifa. Labda tuelekeze kwa kutazama kule, tuambie process gani imepitia mpaka amekuja kupewa majibu na majibu ni yapi?
Okay, nipende kumshukuru Mungu kwa kweli mizunguko yote tangu nimetoka hapa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo niliambiwa nifuate majibu. Ile siku ya Ijumaa nilienda, baada ya kwenda nikaenda maabara. Kweli nikafika nikapewa ile karatasi ya majibu. Ile karatasi ya majibu nilivyopewa, daktari kaniambia kwamba haya ndio majibu yenyewe. Nenda nayo nyumbani. Hiyo tarehe 27 ambayo nimepangiwa kuyapeleka, basi nenda utaenda kusomewa. Kwa hiyo nimekaa nayo nyumbani wiki nzima, tumekaa nayo nyumbani. Na leo tarehe 27 ndio ilikuwa siku ya kwenda hospitalini ambayo ilikuwa ni kliniki yake. Kwa hiyo tulienda asubuhi ile, tulivyofika pale tukakaa, na muda ulivyofika wa kwenda kuona daktari, tukaona na daktari. Baada ya kuja kutoa ile karatasi, daktari alivyoiona kaisoma, kasema hii karatasi, haya majibu yenyewe yanavyoonyesha, yanaonyesha hamna tatizo lolote.
Yaani hichi kidonda afu hakuna tatizo?
Hamna tatizo lolote
Walipima kipimo cha nyama ile ili wapime waangalie.
cha nyama. Kaniambia kwamba ile nyama, haya majibu ni ya ile nyama ambayo ilikatwa.
Sasa ile nyama haionyeshi kwamba kuna ugonjwa, ile nyama iko vizuri, haionyeshi kwamba kuna ugonjwa. Bado sijalizika, nikamuuliza mara mbili mbili, ina maana nyama ndio inaonesha hamna tatizo au ugonjwa wote unaonekana? Sema kwamba hamna ugonjwa kabisa Kwenye nyama.
Kwenye nyama.
Yaani pale pale nilipokuwa nikachoka, nikaishiwa hata na nguvu. Maana tulitoka nyumbani kwa furaha tukajua labda tunaenda kutatua tatizo. Na tulikaa kuanzia asubuhi, tumekuja kupata majibu mida ya saa 10. Ndio tumekuja kupata majibu. Bado nikamuuliza atafanyaje daktari. Ndio kaniambia kwamba maana ile operation tuliyomfanyia tulifanya Walikata nyama pamoja na mfupa.
Funika tu.
Kaniambia kwamba system yetu tunaofanya, kama tukipima mtu tukikuta kwenye nyama mna ugonjwa, tunaingia kwenye mfupa. Kwa hiyo kilichopo jaribu kufuatia kipimo cha mfupa. Kama kimetoka basi tuje tupime mfupa, tuangalie kwenye mfupa kuna nini.
Lakini tayari wameshakata na kimfupa.
Mfupa walikata siku hiyo. Maana nimeuliza, asema siku hiyo tumekata na mfupa. Ina maana tumepeleka vipimo viwili, nyama pamoja na mfupa.
Kwa mpaka sasa hivi hapa maana yake kwenye nyama huo uvimbe wote wala hakuna tatizo.
Nyama haina tatizo, yani nyama haina hamna, yani hamna cha kansa wala nini.
Kwa hiyo tuseme hata hiyo tulikuwa nahisi ni kansa, hakuna kansa.
Maana daktari amesema hamna ugonjwa. Unaona?
Sasa nyama inakuwa.
Bado kaniambia kwamba Ijumaa tatu itabidi uende ufuatilie kipimo kingine cha nini? Cha mfupa. Kaambia labda niende sasa hivi, akasema sasa hivi utawakuta. Baada ya kutoka pale sijalizika, nikajaribu kwenda kule maabara, bahati nzuri nikakuta hawajafunga. Nilipofika nikawapa ile karatasi. Nikaambia hii karatasi mlionipa majibu yenyewe yanasema kwamba kwenye nyama hamna shida. Daktari amesema hebu niangalizieni majibu ya mfupa kama yametoka. Akasema ya kwamba akaangalia kama kuangalia, aliwaangalia akaniambia majibu ya mfupa hayajatoka na majibu ya mfupa yanachukua muda mrefu. Of course temea kuanzia mwezi mmoja au na kuendelea ndio majibu ya mfupa yanatoka. Maana ule mfupa mpaka uyeyuke. Unaona? Kwa hiyo sasa tunategemea kuanzia mwezi mmoja na kuendelea kwa ajili ya kupata majibu ya mfupa. Sasa kitu ambacho kinaniuma sana, kiangalia hiki kidonda hapo, yeye anasema kwamba hakijaongezeka, lakini hicho kidonda kinaongezeka kwa sababu hiki kidonda mpaka sasa hivi yani tunakisafisha, unaweza ukatoka kusafisha, ikishafika jioni bado kinaendelea kutoa nini? Ila harufu na yale maji maji yanaendelea kumwagika. Unaona? Alafu harufu inayotoa ni harufu nzito ambayo hata mwenyewe unakuta inamuumiza kweli. Yaani anajikuta ni mkono wake lakini unakuta anaweka pembeni
Na mnalala kwenye kitanda au godoro tu?
kwenye godoro.
Na mnakopo mnalala pamoja pale?
Pamoja. Yaani maana yake inafikia sehemu hata mimi mwenyewe unakuta inanizuru mpaka namwambia kwamba yaani inafikia sehemu mpaka inakuzuru. Hata mwenyewe unakuta inamdhuru. Of course na yule mtoto sasa ambao tuko naye pale unakuta mpaka anashindwa, yaani inafikia sehemu kama vile inamuumiza.
Na bado mnakaa pale pale au labda mmechukua chumba kingineo pengineo?
Tulitoka, baada ya kutoka maana pale tulipokuwa pale ilishindikana, tukaenda kupanga. Ina maana tulitoa hela ya kodi ya chumba, tukachukua chumba sisi wenyewe na dada yangu naye akachukua.
Cha miezi mingapi?
Miezi miwili, nimelipia miezi miwili tu. Maana alikuwa anataka miezi minne ile mama, kulingana na hali tulionayo nikampa miezi miwili. Unaona? Kwa hiyo tunalala tu kwenye godoro ambalo la shemeji yetu alitupa kama kutupa kwamba yeye. Unaona? Sasa
Na hiyo sehemu unakaa pia na dada yako hapo hapo?
tunakaa na dadangu hapo hapo.
Yule ambaye tulikutana naye mara ya kwanza?
Ndio tunakaa naye hapo.
Okay. Sasa labda turudi kwako. Ulivyopewa taarifa kwamba wewe hauna ugonjwa, ilikuja furaha ama ilikuja maumivu ama mshangao?
Kiukweli ulikuwa mshangao na maumivu kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka nyumbani na matumaini kabisa kwamba najua kwamba leo ni hatima yangu, nitajua nini kinaendelea na matibabu yatafanyika. Kiukweli nimeumia sana.
Sio furahie kwamba umeambiwa huko hakuna ugonjwa, labda ni kitu ambacho kinaweza kikatolewa tu juu, ukapigwa news pale ukakasa. Ulikuwa unataka ukutwe na ugonjwa.
Hapana. Hiyo ni sawa kwamba hakuna ugonjwa kwenye nyama, ila tatizo lilikuwa kwenye mfupa. Ndio tunasubiri watakavyosema. Basi tunaomba tu Mungu kwamba majibu yatoke mapema, kwa sababu hali inavyoendelea kuwa muda mrefu hivi tunakuwa tunakaa, mkono wenyewe unaendelea kuharibika zaidi.
Na kwa jinsi ambavyo unajitazama, kinachouma umesema ni kidonda, ni kwa juu ama hadi kwa ndani yake, hadi ndani ya mfupa?
Hadi kwa ndani kabisa.
Kwenye mfupa. Hiyo hali inakukuta.
Ya kuumia.
Ya kuumia hadi ndani kabisa. Inakuwa kama kitu kinafyonza kinavuta.
Yaani kinakuwa kama vile kitu kinakwaruza kabisa, kinafagia muda mwingine. Sasa unakuta ni upande ule sasa ambako wanakuwa wanasema kwamba mfupa umeharibika. Ila kwenye nyama na penyewe unakuwa unauma tu kwa ndani.
Tazama basi mbele. Kwa wewe unavyojitazama hapo unahisi tatizo lipo kwenye mfupa. Matumaini yako yako wapi sasa hivi? Unajitazamiaje?
Matumaini yangu nasubiri majibu. Kikubwa ni kuomba tu Mungu kwamba majibu yatoke, majibu mazuri tu. Ila kwa chochote watakachosema kwamba ni kitu fulani kinasumbua, watakavyofanya wao ni sawa tu.
Sasa kwa mfano ikija kagundulika kwamba hata kwenye mfupa pia una matatizo, ndio utachanganyikiwa zaidi au utafurahi zaidi?
Sijajua. Kwa sababu lengo langu ni kutolewa huu uvimbe. Na kutengenezewa huu mfupa ukae sawa. Sijajua watachukua maamuzi gani wao kama wao madaktari.
Na jinsi siku zinazozidi kusonga ndio inavyozidi kukuathiri. Mume wako amegusia kidogo kwamba kuna wakati mkono unakuwa unatoa harufu kali sana, na labda kwa upande wako inakuwa inakutesa kwa namna gani?
Yaani ile hali ikitokea, yaani naweza nikaenda leo nikasafishwa, nikashinda siku hiyo, maana unakuta naenda, naweza nikaenda mapema tu mida ya saa 6 nashinda, lakini unafikia jioni unakuta yale majimaji yameshavuja sana. Sasa yakitoka kwenye ile gozi mpaka yanakuwa nje, ile harufu inakuwa inaniathiri kifua, yani mpaka unakuta nakohoa muda mwingine.
Kwa mfano ukisema labda kwa hapo unapiga kama spray hivi, labda harufu walikukataza?
Hapana.
Hawajakukataza? Au ukipiga ndio inazidi kukolea?
Sijajaribu.
Hawajakujaribu. Basi hilo ni wazo langu tu la akili ndogo kwamba labda kuna wakati kama ukiona harufu inakuwa kali unaweza ukapiga hata kitu au ukachoma zile nini zile udi sio ubani. Niliona hata pia wakati marehemu Ruben alikuwa anateseka na hiyo hali, walikuwa wakichoma ile ile inatoa harufu yote. Kwa hiyo hata mkiwa mnalala jitahidini kuchoma zile vitu zile nini sijui zile za Kiarabu zile. Udi. Udi sijui ubani vyovyote tu. Ukishachoma kuna zile ambazo zinanukia vizuri sana. Jina silijui. Ukishachoma ukienda mjini uko unaenda, unaweza kaenda misikitini, misikitini wanauza sana. Kwa hiyo ukichoma mnalala vizuri kabisa. Hii harufu inakuwa inakata. Niliona hata kwa Ruben. Ruben kidonda chake kilikuwa ni kikubwa na kilikuwa kipo wazi masaa yote, na hakuwahi kupata bahati ya kufungiwa mpaka nimemfungia mimi siku ya mwisho. Kwa hiyo harufu ilikuwa ni kali nyumba nzima. Yaani anakaa chumbani lakini nyumba yote mpaka kule ilikuwa inasikika. Kwa hiyo ilikuwa tukipiga tu ile kitu tukawasha pale dakika 0 harufu yote inaisha. Kwa hiyo mnaweza mkatumia hiyo ili hata ikiwa natoka isiyo na wapalia. Unajua ikiingia hapo unaweza kukohoa hata mara 5.
Sana sana sana.
Inatokea pia hiyo kitu.
Yaani sana mpaka sasa hivi ndio inakuwa vile. Alafu kitu kingine, yaani maana yake unaweza ukajikuta yani kinaposafisha kidonda, unakuta mpaka nyama zile zinakuta zinadondoka, zinadondoka.
Yaani ni mithili ya ugonjwa wa kansa lakini sijajua ikoje.
Sasa ndio kinanishangaza kwamba unasema kwamba hamna ugonjwa, lakini yani ukiangalia kama zile picha ambazo nilikuwa nakutumia pia inasafishwa, yani inaweza ikafikia sehemu mpaka unamhurumia. Isitoshe tu leo madaktari ambao, maana baada ya pale niandikiwa na madaktari kwa naenda ikasafishwe pale. Kuna madaktari ambao walikuwa wanamsafisha pale mpaka wenyewe wanamhurumia. Wanasema jamani, hawa madaktari kwa nini? Kwa nini wasikate tu waachane na vile vipimo? Yaani mpaka inafikia sehemu wenyewe wanatoa maamuzi ya kwao, na ni madaktari. Aliyekuwa anamsafisha alikuwa na daktari na nesi. Lakini mpaka inafikia sehemu wanamhurumia. Na hata mwenyewe ukimuona,
Yaani unaona tu kuachana, bora mtu kwa sababu mtu anateseka, bora ukate tu.
yaani ni tofauti na siku ambayo ulikuwa tunamsafisha siku ile ukiwepo. Yaani sasa hivi ukikiona hiki kidonda, yaani unaweza ukatoa hata machozi kama una nani. Unaona? Na alafu kitu kingine sasa hivi, yaani hali yake mpaka inafikia sehemu nashindwa kueleza ikoje. Sababu kama sasa hivi usiku, naweza usiku anakaa anachemka, yani anaweza akachemka hata usimguse. Kuta wa moto kweli, yani wa moto.
Wa moto.
Ukimuuliza mwili ukoje, kasema mwili uko kawaida. Kichwa ndio unakuta kinamuuma, teseka kichwa. Yaani unakuta ni wa moto. Naona ikifika asubuhi ile homa inakata. Lakini kichwa kinamsumbua, hali ya kizunguzungu inamsumbua. Kweli anateseka. Yaani anateseka.
Kama baba sasa wewe hapo, ulishakaa labda na madaktari ukawashauri vyovyote?
Bado
Na unatamani kuambia kitu gani?
najitahidi sana kwa sababu na mpaka sasa hivi ninavyohangaika na sipati tatizo lolote. Yaani of course, yani ni kitu, yani ni vitu vingi tu ambavyo viko kichwani mwangu na sijajua kwamba naweza nikatatua kitu gani, lakini Vitu vingi tu sababu navifikiria kuhusu mke wangu. Kwa sababu nikiangalia yani furaha yote wiki mbili zote nilikuwa nimekaa nikijua tayari tatizo limeisha, na nilikuwa na imani 100% kwamba leo tukienda naweza kupata majibu. Lakini kile kitendo cha kupewa ile majibu, yani nimefikiria kwamba je, hatima yetu itakuwa vipi? Mke wangu itafikia vipi?
Nini wewe?
Sababu ninapomuona anateseka na mpaka sasa hivi namrudisha nyumbani, alafu sasa hivi tunaenda kukaa nyumbani hamna huduma yoyote. Na isitoshe kitu ambacho kinaniumiza sana, zile dawa alizokuwa amepewa zimeisha. Yaani alikuwa amepewa vidonge na alikuwa amepewa vidonge, sasa hivi vimeisha vyote, imebakia tu vidonge vya kuongeza damu. Dawa zingine zote zimeisha. Na hata dawa za maumivu sasa hivi natumia tu zile ambazo naambiwa na watu, mnunulie dawa fulani, unaenda kumnunulia. Lakini dawa zote zimeshaisha. Na sasa hivi namrudisha nyumbani. Kwa hiyo sijajua kwamba ni miezi mingapi majibu yatatoka. Hamna dawa. Sijajua kwamba kule mbeleni mke wangu nitamfanya hivi.
Sawa sawa. Mtazamaji, nadhani sasa umeshamsikiliza ndugu yetu hapa ambacho amekisema. Kwa taarifa kamili, labda kwa kuiweka sawa, wameambia kwamba baada ya kufanya vipimo vya nyama ambayo walikuwa wameichukua, si ndio? Lakini pia mfupa, wamegundua kwamba majibu ya kwanza yaliyotoka ni ya nyama. Yaani hichi kidonda unachokiona na ukubwa wake wote na kuvimba kwake kote huko. Wamecheki vipimo kwa utaalamu wa kidaktari wa hapa Tanzania, wameona hakuna ugonjwa wowote. Sisi wote tulikuwa tunadhani kwamba inaweza kuwa ikawa ni kansa, kwa sababu viashiria vyote vya namna kansa ilivyo tunaziona kwake. Namna ambavyo inatoka, mtu anaoshwa kidonda, nyama zinadondoka, yani hakuna tofauti kabisa na watu wenye ugonjwa wa kansa. Lakini yeye ameambiwa hana tatizo lolote. Yani ameambiwa hichi kidonda chake au huu mkono wake au hii nyama yake kubwa iliyojaa haina maradhi aina yoyote isipokuwa iko salama. So swali tunalojiuliza, kwa nini kidonda chake kinakuwa kinadondosha nyama? Na hizo dalili pia tunaziona kwa watu wenye ugonjwa wa kansa. Kwa nini kinakuwa kinavimba, kinakuwa kikubwa? Hiyo kitu tumeiona kwa watu wenye ugonjwa wa kansa, na jinsi ambavyo inazidi kukua ndivyo inavyozidi kuchanua mpaka inapasuka. Hiyo hali tumeiona kwa watu wenye ugonjwa wa kansa. Lakini yeye ameambiwa hana maradhi ya kansa. Mkono wake anaambiwa uko salama kabisa. Ukuaji wake wa tatizo lake unafanana kabisa na watu wenye maradhi ya kansa, hususan kwenye viungo kama mikono, miguu, uso na sehemu zingineyo, shingo na sehemu zingineyo. Kwa hiyo tunachosubiria ni kipimo cha mwisho ambacho tayari alishakatwa mfupa, na amesema kwamba mfupa huo lazima uyeyuke. Hatujajua ameweka wapi ili uyeyuke, lakini unayeyuka, halafu wanafanyia uchunguzi, wataangalia sasa majibu kamili pia kwenye mfupa ni yapi. Sehemu ya kwanza tumeambiwa hakuna tatizo hususan kwenye nyama. Yaweza kuwa mfupa ndio unasababisha ile nyama inatuna, lakini mkono wake hauna tatizo hususan kwenye nyama. Tunasubiria majibu ya mfupa sasa. Labda neno lako la mwisho ambalo nihisi ni sahihi zaidi kuongea na ndugu zetu ni lipi, ambalo unaona kabisa kwamba hapa inabidi usiache kulizungumza?
Sawa, nipende tu kuwashukuru ndugu zangu, kwa kweli mmenishika mkono, yani mmenishika mkono sana. Mungu aendelee kuwa nanyi. Bado na safari ndefu juu ya mke wangu, ingawaje mmejitahidi sana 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 sana, lakini sijajua hatima ya mke wangu itafikia wapi. Naombeni, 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 saidieni, saidieni, kwa sababu hata maisha yenyewe sasa hivi tunayokaa sasa hivi huku ni maisha magumu, mpaka inafikia sehemu unamhurumia hata mtu ambaye unakaa naye. Maisha ya Dar es Salaam najikuta ndio hivyo. Kwa kweli hata maisha tulionayo ni maisha magumu magumu magumu. Naombeni sana msaidie, saidieni.
Sawa. Sawa sawa.
Hata kwa maombi naombeni sana. Mnapokuwa mnapiga maombi msisahau kabisa kutukumbuka. Tukumbukeni kwa maombi. Najua Mwenyezi Mungu ndio mtenda yote. Anaweza akafanya yote, hata kama ni shetani pia anaweza akashindwa kupitia Mungu.
Kabisa.
Mnapokuwa mnapiga magoti tukumbukeni.
Amen.
Sina mengi sana ila jamani naombeni tuwe pamoja.
Sawa bwana, sisi tunafurahi pia. Labda turudi kwa mgonjwa. Waga anakula chakula kweli?
Chakula nakula. Chakula huwa nakula kama kula unajikuta muda mwingine sana sana yeye anapenda kula muda mwingine ugali, wali, kweli kula nakula. Kula nakula. Kula nakula.
Kata kwanza hiyo. Minye. Rudia kwa kasehemu maana hiyo sauti itaitoa yote. Kwa chakula anakula.
Chakula nakula.
Mgonjwa chakula anakula?
Nakula.
Unapenda kula chakula gani sana sana?
Kiukweli siwezi kuchagua chochote tu atakachopika pale nyumbani mimi natumia tu.
Kwa anakupikia mume wako? Au
Wifi yangu ndo anakuwa anatusaidia kupika.
Wanakudekeza?
Ni kawaida.
Kudekeza. Sasa hizi wewe ndio umekuwa mtoto sasa, mtoto wako sasa hizi hazingatiwi.
Hapana.
Vipi mwanao ukimuona, yuko vizuri?
Yeah, jambo.
Haya sawa bwana. Na wewe una lipi la kuambia watu?
Kiukweli mimi nashukuru sana. Watu tangu tumeanza mwanzo wametushika mkono. Lakini mimi nasema bado tuna safari ndefu, yani kama vile ndo tumeanza. Mimi ninachokiomba watu waendelee kutusaidia. Maana hapa bado tunapoishi matumizi, maana tumekaa hatuna pa kujiegesha kikazi, tupo tu. Naomba watusaidie, waendelee kuwa pamoja nasi wapendwa wetu.
Sawa. Okay. Mtazamaji, nadhani sasa sisi kwa leo hii tunaishia hapa, tuseme hivyo. Kitu kimoja ambacho nataka niwakumbushe ni kwamba ana kila sababu za kuhitaji msaada kutoka kwetu, na kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni kuendelea kuwatumia pesa kupitia namba ambazo watazitaja tena, na ndo zile zile ambazo kila siku wanazitaja. Labda ungeanza taja hizo namba watu waweze kuzifahamu, afu tujue namna gani unaweza kukusaidia na maisha mengine yakaendelea.
Okay. Namba ni 07 64 89 19 41.
Na jina?
Jina linakuja Amos Justin Mtesigo.
Aha.
Na kila Jumatatu mimi nitakuwa naenda kwa ajili ya kufuatilia majibu, maana wameniambia wewe unajitahidi unakuja muda wote unaangalia. Kwa hiyo mimi kila Jumatatu au Ijumaa nitakuwa naenda nafuatilia.
Sawa sawa. Mtazamaji, nadhani tayari ameshaelekeza sasa. Kwa nini cha kufanya, endeleeni kumchangia kupitia namba hiyo hiyo ambayo ameweka kila siku. Mimi ni Zahir Hussein bwana. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo mpya wa kipindi kipya. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, na sasa Sad Moment imesimama na inarudi rasmi kabisa. Kwa wale ambao mlikuwa mnaona na delay na nini, yale mavitu yote ambayo yalikuwa yanatufanya tuwe busy yameshakwisha. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Mimi ni Zahir Hussein, behind the camera niko na Kiriku. Till next time.